Kama msikiti kwa sababu haujajengwa. Ndugu zetu na Waislamu wenzetu wa viwanja vya Mwadui, si ndivyo? Viwanja vya Mwadui nyuma ya Hashi. Kwanza, asilimia kubwa ya waumini wa msikiti ule ni wakazi waliokuwa wakiishi maeneo haya ya Majengo na Kambarage kwa muda mrefu, lakini pamoja na kuishi kule wamekuwa ni wapenzi wa ibada zao kuja kuzifanya katika misikiti yetu. Wapo kwenye foundation, lakini eneo lile kama jinsi lilivyo lina majumba mengi ya fahari, lakini wingi wa majumba sio wingi wa idadi ya Waislamu. Waislamu waliopo ni wachache sana, kiasi ambacho wao kama wao uwezo wa kukabiliana na mpango huo, kwa kuwa ni jambo la dini, ni mgumu, wataona ni maskini, ni wazito. Jambo la dini na mtihani mkubwa. Inawezekana msikiti wa kutoka hapa mpaka kiguzo cha pili hapa wanaweza kusanyika Waislamu 10, wakaona gharama za ujenzi ni kubwa na ni kitu kisichowezekana, sawa. Lakini wakati huo huo akikukaribisha nyumbani kwake, amejenga nyumba ambayo ukihesabu tofali zilizoingia kwenye jengo ni sawasawa kwa kipimo cha msikiti huo, misikiti mingapi? Miwili, na hakusaidiwa na mtu. Lakini kwa kuwa jambo la kheri, kushirikishana katika kheri ni jambo zuri. Ukiona mtu anakufuata akakuhamasisha kwenye jambo la kheri, huyo mtu unatakiwa umpende sana na umthamini sana, mpende sana na umthamini sana, kwa sababu anakutakia kheri, na si ya hapa duniani, ni kheri ambayo huko siku ya Kiyama tutakuja kufurahi pamoja. Kwa hiyo wale wenzetu tumejadili na mashehe tukasema ni vyema na wao tuwapokee, kwa sababu na wao watachangia harakati za maendeleo ya misikiti mingine. Ila tu tutahitaji kuwaomba viongozi wenye mawasiliano nao, kwa sababu haya mambo yetu hawayajui, wameyasikia wakapenda, wanatakiwa waitwe, waambiwe nini kinachofanyika ili waweze kujua nini kinachofanyika na watawajibika vipi. Kwa hiyo hatuwezi kumbebesha mtu mzigo ambao hajajua mzigo huu. Ukichoka kichwani unaweka bega la kulia au la